Mwadhama nilimfahamu kwa miaka mingi tangu anapata ukardinali, nimejifunza mengi kwake na amenifundisha mengi. Kubwa kuliko yote nikiri ni kwamba mwanzoni wa miaka 2000 nilipata changamoto mimi binafsi ya kushtakiwa na makaburu kwamba niliwakashifu kuhusu masuala ya ubinafsishaji, hasa kubinafsisha benki ya NBC, na wakawa wananidai dola milioni 1. Baba Mwadhama aliniita akaniambia, usihofu kwa kuwa unasimamia haki, haki itashinda, nitakuweka kwenye madhabahu ya Bwana, utashinda hii kesi. Na ni kweli nilishinda ile kesi. Kwa hivyo alitumia nafasi yake ya kuhakikisha haki na kuwepo, na ananiambia mahali penye haki amani na kuwepo, na mahali penye amani ili iweze ikapatikana lazima tujenge taasisi zilizo imara, na ndio maana aliweza kuwekeza kwa kasi sana jimbo kuu la Dar es Salaam likawa mama wa majimbo yote, kwa kupanua jimbo, kuwa na taasisi imara ili taifa liweze likawa imara. Anasema jamii haiwezi kuwa imara kama taasisi zake haziko imara. Kwa hivyo akawa ni nguzo ya haki, haki ya kukataa masuala yanayokiuka haki, na unaweza kuona hata mwaka juzi aliweza kusimama imara kukataa ubatili wa kuuza bandari zetu na uzee wake na maumivu yote aliyokuwa nayo. Lakini nilibahatika kuwa naye mwaka jana mwezi wa 8, tukazungumza kuhusu je, katika yote anayosikia Tanzania yetu inakwendaje? Tukasema tusiwe na wasiwasi, lakini akaniambia ukiangalia hekima iliyoko kwenye wimbo wetu wa taifa ambayo ndio nguzo kuu ambayo ina guide mamlaka nyingine zote, sheria zote. Hekima ukitumia vizuri unachana na kanuni, unachana na sheria, lakini ile ndio inaweza ikakupa nafasi iliyo bora ya kuwa na jamii endelevu na inayojenga utu wa mwanadamu. Kwa hivyo nihitimishe kwa kusema tu, Mwadhama tumkumbuke vipi? Niombe Watanzania wote, kwa kuwa Mwadhama alikuwa ni mwanaharakati wa utu wa mwanadamu, ni mwanaharakati wa maadili ya mwanadamu. Tuchukue yale yote mema, sio kwa misingi ya Ukatoliki tu, tuchukue yale yote mema ya Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo ya kusimamia utu wa mwanadamu bila na kavuka mipaka mbalimbali. Na kumbuka moja la kimaadili alisema kule Kibiti yanayoendelea, nakumbuka wakati wa mauaji ya Kibiti alisema tupeleke injili kule, itaweza ni kali kuliko risasi ya kuweza kutoa machafuko yote yanayoendelea Kibiti. Kwa hivyo nirudie tena kwamba Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, nyumbani kwake Mwazi nilifika, kijijini kwake nimeshiriki naye chakula, lakini ukimwona maisha alikuwa anaishi ya ufukara, maisha ya Kardinali Pengo sio ya kawaida. Mwaka jana nilihamasisha kumchangia kwenda kuinjilisha Bagamoyo, akawa alikuwa hana akaunti, akatumba fedha zake tuweke NBC kupitia jimbo, alafu jimbo ndio liweze likatoa huko akainjilishe Bagamoyo. Hata yeye taasisi yake kama ya ukardinali alikuwa hana akaunti, hana akaunti sincerely. Kwa hivyo tukijifunza yale yote mazuri ambayo alikuwa anayatenda yatatuimarisha na Tanzania iwe ni sehemu salama, sehemu iliyo bora na sehemu nzuri ya kuishi, ya kukuza utu wetu bila kuogopa yoyote, kwa kuwa mwanadamu anakuja na kuondoka. Unavyomwona ameondoka ameenda kulazwa Pugu, na nyumbani kwake nenda Mwazi, yuko hivyo hivyo, hakujikuza japo alikuwa na nafasi kubwa sana katika jamii ya Watanzania. Hiyo ni vya kupita, lakini nafasi ya kuhudumia watu ndio nafasi muhimu na iliyo njema kwa ajili ya kukuza na ustawi wa haki. Unatoka kwenye haki inaenda kwenye imani, na kwenye imani ni kujenga mifumo imara kama alivyolijenga jimbo kuu la Dar es Salaam, alivyojenga Ukristo Tanzania, Ukatoliki Tanzania na Afrika na Madagaskar kote. Apumzike kwa amani.
Shukrani sana Mheshimiwa. Asante.